Jinsi ambavyo watu wasipoweza kufuata neno la Mungu wameshika dini. Utaona dini haina msaada wowote katika maisha yao. Dini, wanadini utashangaa wanafanya mambo yote, ni wapagani kama wapagani wengine tu. Wanaenda kwa waganga kienyeji, wanaenda kutambika, wanaenda ni waongo, ni wasengenyaji. Hawana tofauti na watu ambao wanasema ni Wakristo. Mkristo ni mtu yeyote ambaye tayari amemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukristo sio dini. Amen. Amen. Ukristo sio dini. Ukristo ni imani anayoipata mtu baada ya kuokoka na kumfuata Yesu. Maana yake ni mfuasi wa Yesu. Amen. Kwa hiyo ingawa huko mtu anasema dini gani? Mimi dini yangu ya Ukristo. Hakuna dini ya Kikristo kwenye Biblia. Amen. Sisi ni wafuasi wa Kristo. Yeyote anayesema mimi ni Mkristo ni mfuasi wa Kristo, anayemtii Kristo, anayemfuata Kristo, anayempenda Kristo, ambaye hafanyi dhambi kama Yesu ambavyo hakufanya dhambi, katika jina la Yesu. Huo ndio Ukristo katika jina la Yesu. Kwa mahali popote pale ambapo watasimamisha sanamu, watu wanaziabudu sanamu, Biblia inakataza, anasema ikimbieni ibada ya sanamu. Ndio tuzikimbie kabisa ibada za sanamu. Mahali pa namna hiyo ni mahali ambapo ni dini. Hakuna mahali hawezi, mahali pa namna hiyo watu hawawezi kwenda mbinguni, kwa sababu mtu yeyote anayeabudu sanamu, anayeibusu sanamu, anayevaa sanamu shingoni ya mtakatifu fulani, huyo hashiki Yesu, hamfuati Yesu, huyo ni mfuasi wa dini. Ndio maana mtu yuko tayari anafanya dhambi kisiri, anawaogopa viongozi wa dini. Yeyote ambaye ameokoka haogopi viongozi wa dini, anamuogopa Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu chose. Na maana maandiko yanasema usiabudu chochote. Amen. Amen chose. Usiabudu chochote chochote zaidi ya Mungu. Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Haleluya chose. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anasema usiabudu chochote kinachofanana na vitu vya mbinguni au inayofanana na vitu vya chini na kadhalika na kadhalika. Haleluya. Haleluya. Haleluya chose. Na muda wetu haututoshi kuangalia maandiko hayo yote, lakini najaribu tu kuangalia mahali popote penye sanamu, mahali popote pale ambapo watu wanaabudu sanamu, mahali pa namna hiyo kupakimbia. Tusiandamane na makutano kutenda uovu, mahali pa namna hiyo tukimbie kabisa. Amen. Amen. Kutoka 23, Kutoka sura 23 mstari wa kwanza anasema usiandamane na mkutano kutenda uovu, hata kama pawe na umati mkubwa sana wa watu, hata pawe na maelfu na maelfu ya watu, hata hiyo dini ienee dunia nzima. Mahali pa namna hiyo, ikiwa tukigundua tu mahali pa namna hiyo ni dini, ndio tuondoke na kupakimbia kabisa katika jina la Yesu. Nje ya hapo tutaangamia, nje ya hapo tutalaluliwa, nje ya hapo mbingu tutaikosa. Kutoka sura 23 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, maandiko yanasema, usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na muovu. Maana usiungane pamoja naye. Amen. Usiabudu pamoja naye, usishirikiane naye katika maabudu mbalimbali. Kuwa shahidi wa udhalimu. Usiandamane na mkutano kutenda uovu. Na kufanya nini? Na kuandamana na mkutano ili kupotoa nini? Hukumu. Wala Wala usifanye nini? Usimpendelee watu wanyonge katika neno lako. Hivi tunafungua Biblia watu wa Mungu? Tunafungua Biblia? Fungua Biblia. Tuko darasani hapa. Amen. Amen Jose. Kwa hiyo unapokuwa tumeokolewa namna hii, tusipande, tusikwende mahali. Na ndio maana ukuta hata kwenye wokovu leo kumekuwa ni wokovu vuguvugu. Watu wanafanya vyovyote wanavyofanya. Hakuna leo kitu kinachoharibika, kitu kilichoharibika zaidi kama makanisa ya zamani tulikuwa tunayaita makanisa ya kiroho. Sasa hivi kanisa linaloitwa la kiroho linanuka kwa uzinzi. Linanuka. Linanuka. Linanuka kwa umbea. Linanuka kwa masengenyo. Linanuka. Halifai tena, sio kielelezo tena, sio nuru tena. Wokovu imekuwa kitu cha kawaida, imekuwa ni kitu cha kuzoelea. Dini imekuwa ni dini sasa, imekuwa dini. Ndio maana mtu leo anaweza kusema ameokoka, lakini anakwenda kwenye mikutano ya mwalimu ambaye yuko kwenye dini. Hapana. Hata tukaenda kwenye mikutano ya mtu ambaye yuko kwenye dini. Amen. Amen. Ni mwalimu wa nini? Ni mwalimu wa nini? Huyo ni mwalimu wa dini. Kama mtu hawezi kuambia tokeni huko mje huku, achaneni na sanamu, mje huku, na achaneni na ubatizo wa watoto wadogo, achaneni na mapokeo ya vipaimara, achaneni nayo, tokeni katikati yao mkatengwe nao. Kama hana ujasiri huo, huyo ni mwalimu wa dini. Hata kama ana watu wengi, hata kama watu wanamfuata, hata kama mikutano yake inajaa, lazima tutoke mahali hapo, kwa sababu huyo kiongozi ni mwalimu wa dini. Walikuwepo hata wakati wa Yesu, walikuwepo. Amen. Amen.